Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falilahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriyau fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha wa sanajizi shakirin. Amma ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja leo kikao chetu kitakwenda kuelekeza katika hali ambayo wanadamu sasa tumekuwa tunapupa nayo. Mambo hayo tumekuwa tunapupa mpaka tunaingia kwenye maafa na mabalaa makubwa sana. Tena jambo lenyewe ambalo tulilosimamia ni moja kati ya mawili, lakini moja ndilo tulosimama juu kati ya yote. Hili moja tumelifanya ndiyo jambo kubwa sana, na hili limeandaliwa na shetani, likapambiwa na shetani na wafuasi wake, kwa maana ni wafuasi wa shetani. Kwa hiyo tusiwe mbali, nafsi zetu leo ziwe karibu, maana nafsi huwa mbali sana katika vikao vya kheri, alafu mtu akabakia pale sikusikia uzuri, pale sikufahamu. Maana nafsi inajitia wehu. Kwa lugha nyingine wehu, kwa maana kama kujitoa fahamu, ikawa kama haielewi inaelezwa nini. Kwa hiyo lazima nafsi yako uidhibiti vizuri na yangu, na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuidhibiti nafsi amewekea mpaka wale maadui hawana nafasi kwa tendo la kuidhibiti nafsi. Ikiwa kama kweli utaweza kuidhibiti nafsi inavyotakiwa, hasa katika amri ya Mwenyezi Mungu, maadui hawana nafasi juu ya madhara yoyote watakayoyaleta, labda iwe nafsi hiyo hujaidhibiti kisawasawa katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iweke jela nafsi yako. Ukishaiweka jela, jela ambayo ya imani, jela ya imani nafsi haitaki, inataka iwe uhuru, iwe katika uhuru wa maisha ya kikafiri au imani za kikafiri. Hapo ndo nafsi inaona raha sana. Lakini iweke jela, jela ambayo alosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jela gani hiyo? Elewe, jela ya imani. Lazima uiweke katika jela ya imani, uifunge vizuri sana isiweze kutoka katika jela hiyo. Adunia sijnu mumin, dunia ni jela, lakini kwa yule ambaye aloamini, ina maana lazima jela yenyewe ifungamane na imani. Ikiwa dunia tu peke yake, dunia huwezi ukajifunga vile vile ukaweza kuiacha dunia wakati imani hujajifunga nayo, na ndio maana ikaekwa moja kwa moja hili jambo au haya mambo yamefungamanishwa na imani kwa watu wote. Dunia sio kwamba jela, lakini adunia sijnu mumin wal jannatu kafir. Hii dunia vile vile ni jela kwa muumini na vile vile ni pepo kwa makafiri. Ikitajwa pepo watu wanafikiria kwamba ndo makafiri washapata pepo, na wao wamezubaa wanafikiria washapata pepo kweli. Wamezubaa makafiri, wanafikiria tayari wameshapata pepo kwa magari mazuri na majumba mazuri na starehe na vinywaji vibaya vichafu viovu, wao wakavitukuza wakaona kwamba ndo vinywaji vizuri, ikiwemo pombe na vinginevyo ambavyo wewe na mimi yawezekana ukawa usivijue, wao wameviandaa. Makafiri wana siri, lakini siri zao zote Mwenyezi Mungu atakuja kufichua. Kuna vinywaji vimeandaliwa, wewe unaweza ukasema ni pombe tu. Kuna vinywaji vimeandaliwa ambavyo makafiri wanakunywa.
Yawezekana makafiri wakaweza kunywa vinywaji ambavyo ukiambiwa huwezi kuamini. Utaona ajabu, unaweza ukatengezwa mkate wa kinyesi na wakawa wanakula makafiri, na wakautafutia jina, ukaitwa jina, wewe mwenyewe ukawa unalipenda ukatamani kula. Na haya ni masuala ya kiimani na wenyewe wanaelewa, na wala sio kashifa, kwa sababu haya mambo wameundiana undiana mpaka inafikia hali hiyo. Wakaweza kuandaa mpaka kinywaji cha damu. Ukimwona mtu anakunywa kinywaji cha damu ujue huyo ni kafiri, na mashetani wanayo tabia ya kunywa kinywaji cha damu. Damu ni mbaya sana na ina madhara. Yawezekana ya watu wakaandaa mpaka kuna dawa inaitwa kojo la punda, na watu wakawa wananufaika, eti wanasema wanapona kwa sababu ya kojo la punda. Na hawa ni washirikina pamoja na wengine ambao wana imani zilizokuwa potofu. Kojo la punda hilo unaambiwa halishindwi na maradhi hilo, wewe jipigie tu hilo kojo la punda basi. Kama una sukari sijui safari, kama sijui una ugonjwa gani safari, sijui labda wewe ukimwi, lakini kojo la punda wanalisifu sana, linasifiwa na watu wanalitumia. Tukiamua kutaja hivyo vinywaji au vilaji au maandalizi ambayo watu wanayatumia kinyume na hali ilivyo, maana leo nataka kuzungumza zaidi masala mazima ya kupenda. Huku kupenda huku ndo kumesababisha watu wengi wawe makafiri na wengine watoke kwenye dini. Nilisema jambo moja hilo, nikilisema watu wote wataona kwamba kweli bwana, hili suala bwana, hasa siku hizi tumekuwa tunapenda mambo ambayo yalikuwa sio. Na hii kupenda ndo alipoingilia Ibilisi, kaingia kati kutafuta mapenzi ambayo yalikuwa sio. Waislamu tumeingia katika mapenzi sasa. Sasa tumeingia katika mapenzi, na mapenzi yanachombezwa, mapenzi yanatangaziwa, mapenzi hivi sasa yamekolea kwa walokuwa Waislamu na walokuwa si Waislamu. Sasa mpaka si Waislamu hatujui kinamna gani jinsi ya kupenda. Ni nafasi yetu, tumewekwa, lazima tupende, na kama hukupenda we mgonjwa. Hao vichaa basi wanapenda. Hao vichaa kuna mambo ameyachagua na ukichaa wake, lakini kuna mambo anayapenda. Sasa wewe ukisema mie sipendi chochote nipo tu, sasa sijui tu kuhesabu wewe una matatizo gani. Na ikiwa unasema mie napenda kila kitu, basi pia una matatizo. Kwa nini upende kila kitu? Kupenda kila kitu ni maradhi tena makubwa sana, na huenda ukaingia katika ukafiri na ukawa kama wanyama au mnyama akawa zaidi. Maana mnyama hata mzoga anaupenda, mzoga ule anaupenda. Na kuna watu wako kama wanyama, ule mzoga wao ndo wanaupenda. Wapo watu namna hii, ule mzoga wao ndo wanaupenda. Na wanyama mizoga wanapenda, lakini kuna wanyama wengine wanasema mzoga huu ataunusa, pamoja na kwamba nautaka, lakini anauachia. Mwanadamu anauona mzoga anasema pamoja na kwamba mzoga, lakini kwani simege japo kidogo. Unamwona mwanadamu anauchukua kidogo, anauingiza, anakula au anatumia. Sasa leo tunaingia kwenye masala mazima ya kupenda, na mapenzi yetu yanaingia na hawa, yanaingia na matamanio. Uislamu umekuja kutufundisha kinamna gani tupende, na unaweza ukapenda mpaka ukatoka kwenye dini, hali ya kuwa bado unajiona unapenda tu na umo kwenye, unasema wewe uko kwenye dini, mie niko kwenye dini, kumbe ushatoka ndani ya dini na mapenzi bado yanakukolea tu. Hata utakapokuja kuambiwa kwamba bwana, hichi ulichokipenda hakifai, hichi ulichokipenda ni haramu, Mwenyezi Mungu kakataza, unamsikia mtu aliyekolea mapenzi ya kishetani, unamsikia mtu aliyeingia mapenzi ambayo yako kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Mungu kakataza vingapi haramu bwana, na watu wanavitumia? Bwana, hebu niachie bwana wewe. Mungu kakataza vingapi haramu na watu wanavitumia bwana? Tutaendelea kutumia, tuachieni bwana tule maraha.
Watu wanakula maraha ndani ya kupenda sivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, unapenda nini? Jiulize wewe na mimi. Je, unavyovipenda vimekubaliwa? Nakipenda kitu mimi kwa kimeandikwa nini? Kimeandikwa TBS. Kwa hiyo midamu kishaandikwa TBS tayari nakipenda. Kwa namna hiyo ndugu yangu, mpaka boksi la kondomu utalikuta limeandikwa TBS. Kama ndo ingelikuwa ushahidi wako huo kwa kuandikwa TBS kwamba ndo tayari, basi nakwambia boksi la kondomu utalipenda. Na sio boksi la kondomu tu, vingi ile mbaya, maana wanatongoza kwa simu hawajachoka, wenye kutongoza kwa gari hawajachoka, wenye kutongoza kwa pikipiki, mpaka watu wa bodaboda kwa kutongoza, watu wa bodaboda kwa mizigo, watu wa bodaboda anapigiwa tu, njoo nichukue.
Maana watu wanatongoza
We usilipe, we niambie tu nije, usilipe we. We popote we niambie nje nikuchukue mimi. Wanachukua mizigo saa 8 ya usiku, wanatuma kikuwadi, wamo kwenye ukuwadi tu. Wanafikiria labda wao wengine, mimi simfanyii bwana, mimi si mwanamke wangu, lakini hiyo mizigo anayoichukua anapeleka mwisho mpaka anaambiwa sasa utakuwa unateseka bure na we hupati. Itakuwaje utumikie jambo alafu wewe usifaidike? Itakuwaje utumikie jambo alafu usifaidike nalo? Hebu tuendelee angalau kidogo, mkakuzungushe zungushe katika maeneo kidogo. Mtu anachukuliwa anakwenda zungushwa maeneo. Ukiambiwa maeneo tena utajua wewe maeneo gani anakwenda kuzungushwa. Shanielewa? Shekhe, darasa kama hizi kama huelewi bora uondoke, kwa sababu utanizonga bure. Itakuwa mimi kazi yangu kuripiti ripiti kukufahamisha wewe. Huku sio tunataka kwenda mbele, mambo yaende mbele.
Hii ni Mtoro TV.